Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'an kupitia kitabu cha Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'an al-Karim, leo tunaingia katika ukurasa wa 361 kuanzia aya ya 12. Aya hii ya 12 inaendeleza ujumbe wa aya zilizomalizika katika darsa iliyopita pale Allahu Azza wa Jalla aliposema bal kadhabu bisaa wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, bali hao wamekadhibisha kiyama na tumewaandalia wale waliokadhibisha kiyama moto, sa'iran, moto mkali ambao umetayarishwa kwa ajili ya hawa wakadhibishaji. Kisha Allahu Azza wa Jalla akasema idha ra'atuhum min makanin ba'id, moto huo ukiwaona hao wakadhibishaji, min alkufari walusah, kati ya hao makafiri waasi, utakapowaona min makanin ba'idin, kutokea sehemu ya mbali, sami'u laha taghayyudhan wa zafira, watasikia mgurumo wa hasira wa moto ule na sauti za mvumo. Taghayyudhan ni kasiriko la moto wa Jahannam na hasira yake inayosababisha kufoka na kuripuka ule moto. Wa zafiran, na mvumo wa hali ya juu. Aya hii ndugu zangu Waislamu imethibitisha kwamba moto unaona, kama ambavyo moto wa Jahannam unasema usemaji wa hakika kabisa, kwa sababu Allahu Azza wa Jalla atauambia hal imtalati, je, umeshajaa ewe moto? Nao utajibu hal min mazid, je, kwani kuna nyongeza yoyote? Hii inamaanisha kwamba moto huu unazungumza na pia una hasira, kama ambavyo anayekasirishwa katika watu wenye akili mithili ya wanadamu au majini anakasirika, bali hata viumbe kama simba na paka na wengineo wanakasirika. Basi na moto umepewa aina ya uhai fulani, una hasira. Takadu tamayazu min alghaidh, unakaribia moto huo uachana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya hasira, unababuana ule moto, kasiriko lake ni kubwa dhidi ya waasi. Basi kama ambavyo unakasirika, unasema, pia unaona moto wa Jahannam. Na hivi ndivyo anavyopita Ahlus Sunnati wal Jamaa kwamba moto huo unaona uonaji wa hakika katika namna ambayo anaijua Allah Azza wa Jalla. Na kionacho si lazima kiwe na macho kama macho ya huyu kiumbe mithili ya mwanadamu tunayemwona, au macho kama ya paka, lakini Allah anawezesha kuona kiumbe kwa namna atakavyo yeye. Kama ambavyo moto utazungumza moto wa Jahannam, basi pia utaona. Idha raatuhum, utakapowaona. Na imekuja hadith kaipokea Imam Ahmad katika musnad yake na At-Tirmidhi na Ad-Darimi na Ibn Abi Asim katika As-Sunnah, na hadithi hii imesahihishwa na Ibn Hibban, na hali kadhalika Al-Imam Al-Hakim An-Naisaburi kaisahihisha, na imo ndani ya Sahihul Jami'. Hadithun thabit, inathibitisha kwamba moto wa Jahannam una macho. Ikiwa Al-Quran imetuambia unaona, basi hadithi imeeleza kwamba una macho ya namna yake ambayo Allah Azza wa Jalla anayajua. Kwa sababu hadithi hii ya Abi Huraira, Mtume anasema alayhi salatu wassalam, yakhruju unuqun minan nari yawm al-qiyama, itatoka shingo ya moto siku ya Kiyama. Shingo ya moto itadhihiri. Lahu ainani tubsiran, Shingo hiyo itakuwa imebeba maumbile haya ya kuwa pana macho hapo, macho hayo yanaona. Shingo imebeba viungo kama hivi, kama vile shingo ya mwanadamu imebeba uso ambao ndani yake kuna macho, masikio na pua na midomo. Basi na hiyo shingo ya Jahannam lahu ainan, ina macho mawili, tubsiran, yanayoona, wa udhunani tasma'an, na pia shingo hiyo ya moto imebeba masikio mawili yanayosikia, wa lisanun yantiq, na ulimi unaotamka. Yaqul, utasema ulimi huo, inni wukiltu bithalatha, yani moto utasema, na kwa sababu una ulimi ambao unaweza kuzungumza, na ndio maana Al-Qur'an imetuambia utakapoulizwa hal imtalati, utasema hal min mazid. Basi pia utasema moto ule wukiltu bithalatha, mimi nimepewa kazi ya kuwaumiza watu watatu, nimewakilishwa juu ya watu watatu. Bikulli jabbarin anid, kwa kila jabari anayevuka mipaka, mkorofi, anid, mwenye inda, mwenye jeuri. Wa bikulli man daa maa Allahi ilahan akhar, na kwa kila ambaye amemuomba pamoja na Allah muabudiwa mwingine, anayefanya ushirikina. Wa bil musawirin, na wale wanaofanya taswir, kama kuchora viumbe vyenye roho au kuchonga. Maulama wamepiga mfano katika hadithi hii, wataja annahatin. Annahat ni mtu ambaye anachonga chonga. Sasa kuchora au kuchonga viumbe ambavyo havina roho si tatizo, lakini kuchora au kuchonga kitu kama paka au simba au mbuzi au mfano wake, hilo ni kosa kubwa sana. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imetufahamisha kwamba moto huo una macho, na ndio maana Al-Qur'ani ikatuambia idha ra'atuhum min makanin ba'id, utakapowaona moto huo kutokea sehemu ya mbali, sehemu ya al-mahshar, mahala ambapo wamekusanywa wanadamu, wao wako mahshar na moto ushawaona kwa masafa marefu, wataanza kusikia watu wa mahshar katika hawa waasi na kufar, taghayudhan wa zafira. As-Suddi rahmatullahi alayhi anasema utakapowaona kwa masafa ya mwendo wa miaka 100, masafa marefu, tayari moto ushawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuona. Baid, umewaona kwa mbali. Na hakika baina al-mahshar na mashimo ya jahannam pana masafa, na kwa kauli ya Suddi miaka 100, kwa umbali mkubwa huo. Na ndio maana Al-Qur'an ikasema min ba'id. Na kwa sababu una hasira nao, moto una hasira dhidi ya waasi, Allah situjalie kuwa katika hao, dhidi ya kufar pia. Nasalullah an yaj'alana muslimina muti'in wa an yumitana ala dhalik. Ikiwa hali ni hiyo, maana yake ni kwamba jahannam ina hasira kubwa. Utakapowaona kwa mbali, sami'u laha, watasikia taghayudhan, taghayudhan lihadhihi nar, hasira za ule moto wa jahannam. Asili ya neno taghayyudh ni alghaidh, ni hasira. Na hasira kawaida hazisikiki kwa sikio, zinaonekana athari yake kwa macho. Na ndio maana wengine wakafasiri sami'u bimaana ra'au, wataona ile hasira ya jahannam. Wengine wakasema kwamba ni kwamba moto ule una hasira, hasira yake itasababisha alghalayan, kule kutokota na kuripuka. Kwa hiyo wataona taathira ya hasira au watasikia taathira ya hasira, kwa sababu hasira hazisikiki kwa sikio, lakini taathira yake na matunda ya hasira yatasikika kwa sikio, kwa sababu anayekasirika utaona kwa jicho lako ile athari ya hasira usoni mwake, lakini utasikia athari ya hasira katika sikio lako kupitia ile sauti. Hasira za hali ya juu, taghayudhan. Na neno taghayudhan ndo limekuja katika aya nyingine, idha ulqu fiha sami'u laha, yani takadu tamayazu min alghaidh. Neno alghaidh ndo taghayudhan, takadu unakaribia moto wa jahannam, tamayaz Kubaguka wenyewe, min alghaidh, kutokana na hasira. Aya zimeanza hivi: idha ulqu fiha, watakapotiwa ndani ya jahannam, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, watasikia ule mgurumo hali ya kuwa moto ule unafura na kutokota. Takadu tamayazu min alghaidh, unakaribia ule moto kuachana wenyewe kwa sababu ya hasira. Alghaidh ndo neno hili taghayudhan, haya maneno mawili yana chimbuko moja, takadu tamayazu min alghaidh. Alquran imethibitisha kwamba jahannam ina hasira tena za hali ya juu, na hasira zake zinapelekea alghalayan. Kwa hiyo fadhukira almuqtadi wa urida almuqtada, imetajwa sababu lakini imekusudiwa natija. Sababu ambayo ni hasira haionekani kwa macho, lakini natija ya hasira ambayo ni mtokoto na mgurumo, hiyo inasikika kwa sikio. Yani sababu ambayo ni hasira inaonekana kwa macho, lakini haisikiki kwa sikio. Na hapa Allah akatumia neno sami'u, wamesikia, ina maana wamesikia ile natija ya hasira ambayo ni ule mtokoto na mgurumo wa jahannam. Wa zafira, na pia watasikia huo mvumo ambao sio wa kawaida. Baadhi ya mufassirin wanasema watasikia ile zafiri ya watu wa jahannam, namna watakavyokuwa wanapiga makelele mle ndani. Kwa hakika hali inatisha sana, moto unafoka ukinguruma, na hali ni ya kitisho cha hali ya juu. Idha ayanat an-naru al-kuffara wa hum yusaquna ilayha min makanin ba'id sami'u laha ghalayanan shadidan wa sautan muz'ijan min shiddati ghadabiha alayhim. Moto utakapowaona wale makufaru wakati wanaongozwa kupelekwa katika jahannam, umewaona kutokea sehemu ya mbali, watu hao wa jahannam wataanza kusikia ghalayanan shadidan, mgurumo na kufoka kwa hali ya juu, wa sautan muz'ijan, na sauti yenye kushtusha na kuumiza katika nafsi zao. Kwa nini jahannam inatoa sauti kama hizo? Min shiddati ghadabiha, kwa sababu ya hasira zake za hali ya juu. Sasa hapo mja ajifikirie kama atakuwa anamwasi Mola wake hali itakuwaje? Az-Zajjaj anasema watachokisikia hao watu wa jahannam ni ghalayanu taghayyudh, mtokoto wa hasira. Kama kwamba anavyoona Zajjaj hapa ni kwamba hudhifa almudaf wa uqima almudafu ilayhi muqamahu, ile mudaf imeondolewa na almudafu ilayhi ikawekwa mahala pa mudaf, kwa sababu neno taghayyudh kama litakuwa ni mudafu ilayhi maana yake liwe majrur, kama kwamba asili ya maneno sami'u laha ghalayana taghayyudhin, lakini neno ghalayan ni mudaf, ndio neno lilonasibishwa likaondolewa, halafu kile kilichonasibishiwa kwacho ndo kikaekwa mahala pa almudaf. Almudaf ilayhi kakaa na nafasi ya mudaf, na ndio maana ikachukua nafasi ya nasbu, ikawa kama ndio mansubun ala almaf'uliyya, ilhali ya kuwa ilikuwa majrur kwa sababu ya kuwa ni mudafun ilayhi. Ina maana Zajjaj anaona kuna neno limeondolewa na hilo ndo linalonasibiana na sikio la mtu wa jahannam kuweza kusikia. Neno gani? Alghalayan. Ghalayan ni sauti, na hasira sio sauti inayosikika kwa sikio. Kwa Zajjaj anaona kuna neno limeondolewa, sauti ya mgurumo uliosababishwa na taghayudhin, hasira. Sauti hiyo ndo wataisikia watu wa jahannam. Na wakasema maulama, kalghadbani idha ghala sadruhu min alghaidh, ni kama mtu ambaye kakasirika halafu kifua chake kikawa kinatokota kwa hasira, iyadhan billahi min dhalik. Hiyo ndio itakuwa hali ya jahannam siku hiyo. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin, na watakapokuwa wanatiwa na kurembewa humo ndani ya jahannam katika sehemu ya dhiki na mbano, muqarranin, hali ya kuwa wamefungwa barabara, da'au hunalika thubura, hapo sasa wataita maangamizi. Watu wa jahannam wataita maangamizi yao. Na Allah akasema muqarranin, hakusema maqrunina.
Ingawaje makrunina wameambatanishwa baina yao pia, lakini katumia neno muqarranin kwa sababu kitendo qarrana kinaonyesha wingi wa jambo, yaani wamefungwa kisawa sawa katika hali si ya kawaida. Atashdidu litakthiri, shada iliyotiwa katika ra muqarranin kwa ajili ya kukithirisha, yani kukusudia ukithirishwaji wa kufungwa. Wamefungwa kwa vifungio vingi, al-aghlal, yale makongwe yako shingoni mwao na pingu katika mikono yao na miguu yao, pingu nyingi za kutosha, wamefungwa barabara. Na ndio maana neno likaja zito, badala ya maqrunin likaja muqarranin, kama walivyoeleza katika Aljalalain, kama ilivyokuja katika suratu Yusuf, wa ghallaqatil abwab, yule mwanamke alifunga sana milango, ina maana milango mingi alifunga ili amdhibiti Yusuf kutenda naye kitendo cha zina. Sasa haikuja wa aghlaqat, wa ghallaqatil abwab, lam imeingia shadda takthiran wa mubalaghatan. Na hapa hivyo hivyo tusije tukadhani kwamba kifungo ni cha kawaida, hicho ni kifungo hawafurukuti kikubwa kwa zana nyingi za kufungiwa nazo. Wamefungwa barabara, na mtu akifungwa na akaongezewa kifungo na vifaa vya kufungia vikawa vingi, shida inaongezeka. Mfungwa akafungwa mikono miwili tu, tofauti na akipigwa na minyororo miguuni na makongwe mengine yale yakawekwa shingoni, yani kafungwa pingu za shingo, za mikononi, za miguuni. Hii ndio takrin. Sasa hawa watu muqarranin, na wamewekwa sehemu ndogo kama chumba cha jela kiwe kidogo, alafu wajazwe wafungwa, alafu tena wamefungwa. Sasa watu waliopandanishwa utadhani ni fungu la dagaa limewekwa pale mmoja juu ya mwingine, hali inakuwa nzito sana. Isitoshe wamefungwa katika hali kama hiyo. Da'u hunalika thubura, wataita maangamizi. Wa idha rumiya haulai alkufaru fi jahannam fi makanin dayiqin minha maqrunatan aydihim ila a'naqihim bisalasil da'u ala anfusihim bilhalaki rajaa alkhalasi minha, na watakapotupwa na kurembewa makafiri hawa katika jahannam. Kwa nini likaja neno ulqu? Alilqa ni kutupa, kama alivyoambiwa Musa, alqi ma fi yaminika, tupa kilicho katika mkono wako wa kulia. Sasa kwani watu wa jahannam wanatupwa? Ndio, kwa sababu ni mashimo, mashimo yaliyobeba moto, watu watatupwa tu humo ndani ya mashimo hayo, mashimo marefu sana. Hata mara moja masahaba walisikia kishindo ndani ya jahannam, kishindo alikisikia tu, Mtume akawaambia, ataduruna ma hadhihi alwajba, mnajua ni kishindo gani hicho? Akasema hatujui. Akasema hilo ni jiwe limetupwa miaka 70 huko nyuma, leo ndo limefika kwenye kina chake. Ina maana Mtume anaeleza hayo, jiwe lilitupwa kabla yeye kuzaliwa alayhi salatu wassalam. Na hawa watu watatupwa tu katika makana dayiqan muqarranina, wamefungwa mikono yao katika shingo zao. Ile mikono ile imeletwa mpaka shingoni, wamefungwa katika shingo zao, waliyadhu billah. Maqrunatan aydihim ila a'naqihim, imefungwa mikono yao katika shingo zao, bisalasili, kwa minyororo. Watakapotupwa katika jahannam, hali ya kuwa wamefungwa, hapo watajiapiza wenyewe. Mwanadamu anaweza akajichukia akijisababishia tatizo. Hata kuna aya katika Al-Quran kwamba wataambiwa watu wa jahannam, hasira zenu, hasira za Allah juu yenu leo ni kubwa zaidi kuliko kasiriko lenu juu ya nafsi zenu. Namna Allah alivyokuchukieni, kakuchukieni zaidi kuliko nyinyi mlivyozichukia nafsi zenu. Mwanadamu akijitakia tatizo, hususan baada ya kuwa ameonywa, kakatazwa, kahadharishwa, lakini hajakubali, kaingia kwenye kosa, pale majuto yanakuwa makubwa, nafsi yake inamla ndani kwa ndani, kwa sababu anahisi kajidhuru, kajitakia. Basi na hawa watasema wathubura, maangamifu we, njoo maangamifu, njoo maangamizi, ndio nimejitakia mimi mwenyewe, ndio shajileta kwenye jahannam.
Wanayaita maangamizi. Wa thubura, da'au hunalika thubura, wataita maangamizi yaje yawafuate. Thubura nimefasiriwa kwa maana alhasra, majuto, imefasiriwa kwa maana alkhaiba, kuambulia patupu, imefasiriwa kwa maana alwail, yani wanajiangamiza. Maanake thubura inakuja kwa maana ya alhalak, ina maana ya kwamba hawa watu wenyewe wanaona kwamba wayaite maangamizi kwa kujitakia yale mabalaa, ndio neno thubura. Na huyo ndiye mwanadamu akijichukia anaweza akajiapiza. Usishangae kuona vipi wako jahannam halafu wenyewe wanajiapiza. Ni kwamba wamefika katika mazingira wameona wamejitakia wenyewe. Na katika Suratul Isra neno thuburan limekuja, lakini katika sigha ya ismul maf'ul, katika mtindo mwingine wa neno, lakini chimbuko ni hilo hilo. Pale Allah aliposema tumempa Musa alama 9 za wazi, miujiza hiyo, basi waulize wana wa Israeli ya Rasulullah, idh jaahum, wakati alipowajia Musa, Firauni akasema kumwambia Musa, inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nakudhania ewe Musa umerogwa wewe, wewe ni mashura. Basi na yeye Musa akasema laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair, umejua vizuri na unajua fika ewe Firaun kwamba hakuteremsha miujiza hii wala alama hizi mwingine yoyote isipokuwa Mola wa mbingu na ardhi, na kaleta miujiza hii yawe basair, vifumbua macho muweze kuiona haki. Wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi nakudhania ewe Firauni kwamba wewe umeshaangamizwa. Tizama Al-Qur'an ilivyokuwa tamu. Aya iliyopita imekuja na neno mashura na hapa limekuja neno mathbura. Viishio vya aya hizo vinafanana katika matamshi yake. Mashura ni ismul maf'ul, wazni wa maf'ul, na pia mathbura. Na yote maneno mawili mwisho kuna wau, ra na alif. Mashura, mathbura. Musa akaambia wewe mashura, umerogwa. Na yeye akasema tena neno lile lile, mimi nakudhania kama alivyoambiwa na Firaun, inni la adhunnuka ya Musa mashura, na yeye akasema wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura. Yeye kalitaja jina la Musa na yeye kalitaja jina la Firaun, na wote wawili wamekuja na maneno yanayofanana, inni la adhunnuka, inni la adhunnuka ya Musa mashura, na yeye akamwambia wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, baada ya kumsimamishia hoja. Kwa mathbura maana yake umeangamizwa. Na Qur'ani ina maajabu sana, kwa sababu tumeiona hiyo suratu Isra aya 101 na 102. Aya 101 kaitwa Musa mashura, aya iliyofuata imeishia na neno mathbura, kaitwa Firaun. Na hii sura Furqan tulionayo aya 8 ambayo tulipita katika darasa iliyopita, wao walisema in tattabi'una ila rajulan mashura, nyinyi hamumfuati ila ni mtu aliyerogwa. Mbele wao sasa wataita thubura, wataita maangamifu. Maneno hayo hayo mawili yaliyokaliana ukaribu katika Al-Isra ndio yamekuja tena katika Al-Furqan. Moja limezushwa si la kweli, nalo ni mashura, kazushiwa tu Musa na Muhammad vile vile, na moja ndo la uhakika ilo mathbura nalo litamka Musa. Musa akapatia kwamba Firauni mathbura, na ndio maana watu wa Jahannam nao wamejipatia kusema wathubura, maangamifu njoo. Maangamifu yatakuja, wameyaita lakini yatakuja, na hata wasengeyaita yangekuja, kwa sababu ni balaa wamejitakia katika maisha ya dunia. Kwa hiyo kwa kweli huzuni itakuwa kubwa sana. Kwa nini watajiangamiza?
Kwa nini wataomba maangamifu? Kwa sababu wamejuta na wamefika mahala mpaka wanaona wamejitakia shari kubwa, na ndio mwanadamu alivyo hivyo. Sasa kwani kweli akhera hawa watu wataenda kusema wakati wanaangamia, watayaita maangamifu? Naam, ni kweli Al-Qur'an imetuambia kwamba watasema ya wailana. Sehemu tofauti kwenye Qur'an imesema kwamba makafiri watakuja sema na waasi kule, ya wailana, ole wetu. Ya ni herufi ya kuita, ya wailana, ole wetu, inna kunna dhalimin, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kwa neno ya wailata au ya wailana ni kuyaita maangamifu. Watayaita hayo maangamizi na itakuwa ni aina fulani ya majuto ya hali ya juu. Sasa nini Allah atawaambia? La tad'u al-yawma thuburan wahida, msiyaite leo maangamifu mamoja. Wao walidhani wakisema wa thubura au wakisema ya wailana wataokolewa, kwa sababu tayari washajuta. Na ndio maana katika al-Mukhtasar hapa imesema kwamba wataziapiza nafsi zao rajaa al-khalasi minha, kwa matumaini ya kwamba wataokoka na jahannam. Kumbe hakuna thamani yoyote ya kilio chao na kujiapiza kwao. La tad'u al-yawma thuburan wahida, msiyaite leo maangamizi mamoja. Wad'u thuburan kathira, iteni maangamizi mara nyingi tu, lakini hakuna faida. Kuna baadhi ya mambo watu watayafanya akhera, lakini hayana faida, kama subira. Subira ndani ya jahannam haina faida, wakati duniani subira ina faida kubwa sana, malipo yake ya hali ya juu. Mpaka Allah akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, si vinginevyo watakamilishiwa wenye subira ujira wao bila hisab. Yani wenye subira watalipwa bila hisab, lakini akhira wataambiwa nini? Islauha fasbiru au la tasbiru sawaun alaykum, sumbukeni leo na jahannam, pateni shida na kuungua humo ndani, mkisubiri msisubiri sawa. Na wenyewe watasema sasa kwamba ni sawa tu leo sisi ajazina, tukikosa subira, ikiwa tumekuwa na jaza, watasema au tukawa na subira ni sawa tu. Subira haina thamani ndani ya jahannam, wakati duniani ingetumika mahala pake subira ingesababisha ujira wa hali ya juu. La tad'u ayuha al-kufaru al-yawma halakan wahida wad'u halakan kathira lakin la tujabu ila ma tatlubun bal satabqawna fil adhabi al-alimi khalidin. Leo enyi makafiri, msiite maangamizi mamoja wala msiite mara moja, iteni maangamizi mara nyingi, hamtojibiwa juu ya hicho mnachokiomba na kukitaka cha kutolewa jahannam, bali mtabakia kwenye adhabu hali ya kuwa mmekaa milele. Naudhu billahi min aladhab. Kaeni humo. Kwa hiyo wamo mle ndani wanateseka wakiungua, hawasikilizwi, hawana thamani. Qul adhalika khair, sema, hebu waulize, hilo ni bora? Huko kuangamia watu wakateswa ndani ya adhabu hizo za kuendelea ndio bora? Am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, au janna ya milele, mabustani ya milele ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Kanat lahum jazaan wa masira, janna hiyo imekuwa kwao ni malipo na marejeo. Lipi bora? Hebu waulize, lipi bora? Na jamani, mwenye akili analinganisha. Hata hapa duniani watu wanalinganisha, analinganisha baina hichi na hichi, kipi bora zaidi? Hao ndo watu makini. Sasa Allah maksudi anataka watu wakae na akili zao kwa utulivu, waangalie lipi bora. Adhalika khair Hayo ndiyo bora watu kwenda kuangamia mpaka wakajuta wakajichukia. Am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, au mabustani ya milele ambayo ameahidiwa wacha Mungu. Yepi bora? Kama ilivyokuja katika As-Safat. As-Safat Allah akataja neema za janna na starehe zake na ndoa za kheri na furaha, wake wazuri, maisha ya neema, tena hawafi tena watu wa janna. Allah akasema adhalika khairun nuzula am shajaratu zaqum, je, hayo ndiyo mafikio bora ya janna hayo na starehe za mabustani hizo katika mashamba ya milele, au mti wa zaqum? Kisha akaanza kutaja adhabu za humo ndani aina kwa aina. Sasa inaulizwa hapo, adhalika khair, adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum, aya 62 As-Safat. Na hapa Allah azza wa jalla katika 15 Furqan anasema qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, hebu ambie ipi khairi, wakae na akili zao barabara, walinganishe. Mmoja akapelekwa kwenye mashamba ya starehe na ufalme miaka 33, atachotaka atapewa, neema za kila namna. Mwingine anaunguzwa, anapiga makelele, vilio, adhabu zinaendelea za kila namna. Walahum maqami'u min hadid, wana marungu ya vyuma wanapigwa nayo. Wa akharu min shaklihi azwaj. Aya nyingine inasema na humo kutakuwa kuna adhabu aina nyingine, azwaj asnafun wa anwaa, kwa aina nyingi kabisa, aina kwa aina za adhabu. Lipi bora zaidi, hawa huku au hawa huku? Adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Bila shaka janna ndio bora na kheri na neema na starehe za milele. Na hapa neno khair limetumika kwa maana ya pili, sio maana ya kwanza. Maana khairi inakuja kama ni ismu tafdhil, jina la kuonyesha kwamba hichi bora zaidi kuliko hichi, ingawaje vyote viwili vina sifa moja, ila kimoja kimezidi kwenye sifa. Kama vile ikisemwa kwa mfano, as-salatu khairun min adh-dhikri al-mujarrad, ukiwa una muda wako basi kama utasali hiyo ni bora zaidi kuliko kufanya dhikri tu zilizokuwa hazimo ndani ya sala. Kwa hiyo dakika 5 hizi uingie kwenye sala ni bora, au ufanye dhikri tu nje ya sala bora usali. Ina maana yote mawili mazuri, lakini bora zaidi ni lipi? Hapo khair imelinganisha baina vyote vizuri, ila kimoja kizuri zaidi. Khair ikitumika kwa maana hiyo huwa ni ismu tafdhil, au kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaif, mu'min mwenye nguvu, nguvu za iman, nguvu za azimio na nguvu zozote zitakazozalisha khairi, huyo ni bora muumini huyo khair, na anapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko muumini dhaifu. Kisha akasema wa fi kullin khair, na kwa wote wawili kuna khairi. Ina maana huyu ni mu'min na huyu mu'min, waumini wote khairi, lakini mmoja kamzidi mwenziwe kwa sababu ya ongezeko la sifa. Lakini wakati mwingine hutumika neno khair, si kwamba vyote viwili vinataka kulinganishwa vina ubora ni vizuri, hapana, kama ilivyotumika hapa. Hapa inalinganishwa jahannam na janna. Kwa neno khair halina maana ya kwamba jahannam ni bora zaidi, ili neno zaidi hatalitiwi, kwa sababu neno zaidi linakuja katika kulinganisha vitu viwili. Hadha huma tawilan walakina zaidan atwalu min amrin, hawa wote wawili ni warefu hawa wawili, lakini zaidi kati ya wawili mrefu zaidi kuliko Amr. Sasa na hapa basi neno khair halina maana ya kulinganisha vilivyofanana kwenye uzuri, kwa sababu khair lina maana nzuri, lakini hapa haikusudi kipi kizuri zaidi, bali inakusudiwa ubora tu kiujumla. Janna ni bora, jahannam haina khairi hata kidogo. Kanat lahum jazaan wa masira, Janna imekuwa kwa waja wema ndio malipo yao na maishio yao. Lahum fiha ma yashauna khalidin, humo ndani ya janna watapata yale yote wanayoyatamani na kuyataka, hali ya kuwa wamekaa milele. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, hilo limekuwa juu ya Mola wako ni ahadi ya lazima, ahadi ya lazima. Lahum fil jannati, lahum fi hadhihi aljannati ma yashauna min an-na'im kana dhalika ala Allahi wa'dan yas'aluhu iyyahu ibaduhu almuttaqun. Hao waja wema katika janna watapata yale yote wanayoyataka na kuyatamani katika neema mbalimbali. Hilo limekuwa juu ya Allah ni ahadi ambayo wanamuomba nayo waja wake wema wenye takwa. Wa wa'dullahi mutahaqqiqun fahuwa la yukhlifu almi'ad, na ahadi ya Allah ni yenye kupatikana tu, kwani Allah haendi kinyume na ahadi yake. Neno wa'dan mas'ula, nini maana mas'ula? Janna kwa Mola wako imekuwa ni ahadi ya hakika kabisa. Wallahi ahadi hii haina shaka, kwa sababu Ar-Rahman ni mkweli wa ahadi. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Kila mtu anatakiwa awe na iman 100 juu ya 100 na yaqini sio na shaka ndani yake kwamba janna na jahannam ni haki. Ndio maana katika dua ya istiftah ndani ya qiyamul layl mja anatakiwa atamke maneno haya kwamba aljannatu haq wan-naru haq, ahadi ya Allah ni kweli. Wamekula hasara waliotia shaka juu ya ahadi, wakawa hawajajitayarisha, tahamaki wakajikuta wamefufuliwa na wanasema man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha kutoka kwenye malalo yetu? Wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, haya ndiyo yale aliyoahidi arrahman na wamesema kweli mitume. Kwa neno mas'ulan, tafsiri ya kwanza wamefasiri wajiban, ahadi ya lazima kutokezea. Wa'dan mas'ulan ni ahadi ya lazima, lazima itokezee. Ina maana tafsiri hiyo itakuwa inachukuana na zile aya nyingine iliyosema wa'dallahi haqqan. Haqqa ndo ina maana ya wajiba, kitu hakika kitokezee, lazima kitokezee. Wengine wamefasiri mas'ulan maanake matluban wa mad'uwan bihi, hiyo ni ahadi ya Allah inayoombwa na kutakiwa. Yaani saala si ameomba na ametaka jambo. Kwa hiyo sala ikiwa ameomba, mas'ul ni kile matlubu kilichoombwa. Kwani aliiomba ahadi hii ni nani? Sasa waombaji kwanza ni waumini wenyewe wa kibinadamu hapa duniani wameomba, au na wa kijini pia. Lakini Al-Qur'an kwa uwazi zaidi, kwa vile inazungumza na wanadamu na wao ndo wanaelekezewa maneno bil aulawiya, kwa kupewa kipaumbele, na majini ni viumbe wanaofuatia tu baada ya wanadamu, ingawaje na wao ni mukallafun, lakini binadamu wamekuwa ni wazungumzwa wa awali katika Al-Qur'an. Basi hao wanadamu walioslimu wanasema hivi kwamba katika dua zao wanaomba Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulik, ewe Mola wetu tupe ulichotuahidi. Si umeona hapo ma wa'adtana, ulichotuahidi. Sasa ahadi wanaiomba, ahadi ya janna na ahadi ya kuokolewa na jahannam. Rabbana, Mola wetu mlezi, wa atina, tupe ma wa'adtana, kile ulichotuahidi, ala rusulika, kupitia mitume wako. Mitume ametuahidi na ahadi hiyo imetoka kwako, tupe ulichotuahidi Mola wetu. Kwa ahadi wameiomba, hawajaiomba? Ahadi ya Mola wao wameiomba ihakikike kwao na ipatikane. Ndio maana ikasemwa hapa wa'dan mas'ula. Janna ni ahadi iliyoombwa na inayoombwa na waumini. Kwa tumeona neno ahadi limetajwa hapo kwenye aya katika mwishoni mwa suratu Ali Imran, miongoni mwa dua za Waislamu waumini hao wanasema Rabbana wa atina ma wa'adtana, tupe ulichotuahidi. Kwa wanaiomba ahadi ya Allah wapewe. Ndio hapa ikaja wa'dan mas'ula, ahadi iliyoombwa. Lakini pia hata malaika wanaiomba. Malaika wanasema nini? Rabbana wa adkhilhum jannati adin allati wa'adtahum. Rabbana, Mola wetu mlezi, wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, waingize hawa waja wako wema hawa Katika janna uliowaahidi. Kwa neno wa'adtahum, ulichoahidi ni ahadi hiyo. Sasa malaika yatlubuna hadha alwa'd, wanataka ahadi hii ipitishwe kwa waumini na wapatiwe walichokiomba. Kwa ufupi ni kwamba ahadi ya Allah tunatakiwa tuiombe tukiwa duniani, na katika dua ambazo tunaziomba basi mojawapo ni hiyo ambayo imetajwa katika Alu Imran, rabbana wa atina ma wa'adtana. Kama ambavyo pia tunamuomba Allah aitimize ahadi yake kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya adhana tunamuombea Mtume alwasila, nayo ni daraja katika janna inayomstahikia mja mmoja tu katika waja wa Allah. Na pia tunamuombea maqaman mahmudan, nafasi ya kuwaombea walimwengu, isimamishwe hisab na wahukumiwe. Tunamwambia Mola wetu ampe alwasilata walfadila walmaqama almahmuda alladhi wa'adtahu, maqam hiyo tukufu ambayo umemwahidi. Kamwahidi katika suratu Al-Isra pale alipomwambia wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Ingawaje ahadi imewekwa juu ya sharti la qiyamul layl, Mtume katekeleza sharti la qiyamul layl, kasimama mpaka miguu imevimba na kupasuka. Kilichobakia mtoa ahadi atimize ahadi, na yeye ni mkweli wa ahadi. Kwa hiyo tumuombeni Allah aihakikishe ahadi yetu kwetu, lakini pia tumuombeni atupe taufiki ya kutimiza sharti, kwa sababu ahadi ya Allah imewekwa juu ya sharti la kiumbe kutekeleza yale aliyoagizwa kwa Mola wake. Sharti likipatikana, hakika ahadi itapatikana. Na ndio maana Umar hakuwa na shaka juu ya ahadi ya Allah. Yeye anasema inni la ahmilu hamma al-ijaba walakin hamma ad-du'a fa idha da'awtu ustujiba li. Mimi ndani ya moyo wangu na fikra yangu sibebi fikra na huzuni ya kujibiwa dua kwamba nitajibiwa au sijibiwi. Siwazi hilo. Nawaza, je, nitaomba dua siombi? Langu mimi nikilitekeleza nikapewa taufiki nikaomba dua, basi la Allah litatimia tu, yeye atajibu dua, kwa sababu kashaahidi kwamba ud'uni astajib lakum. Kwa neno astajib lakum hakuna mashaka, lakini hapa aliposema ud'uni, huyu kiumbe ataomba, hili ni jambo muhimu. Ahadi ya Allah ni haki na tunatakiwa tuiamini, na ahadi ya Ar-Rahman hiyo haina shaka, na ahadi ya sheitani ni uongo mtupu. Kwa hiyo tumkimbilie Ar-Rahman na ahadi yake, tuachane na sheitani na uongo wake. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.